Bwana mtazamaji, kama unavyoona mbele yetu tupo na ENOCK BELLA, kijana mwenye bezi yake kwenye Bongo Flava nzima. Unavyozungumzia Bongo Flava, basi na maana unakuwa unanielewa mzee wangu, inakuwaje kaka?
Eh bwana, kama kawa mzee wangu.
Kama dawa.
Yeah, fresh kabisa.
Naona upoaji umezingatiwa kama kawa.
Bwana, alhamdulillah.
Bwana, hongera sana kwanza, tangia hatua ya kwanza kabisa unaanza Sauti Search kutafuta wenzako ili kuweza kukamilisha Wakali Music. Nilikuwepo na nikupe hongera pia kwa hatua ambayo umepiga kubwa.
Shukrani sana.
Ninataka kujua kwanza changamoto, kwa sababu vitu vingi sana tena vikubwa vinavyofanywa kama hivi, changamoto zinakuwa nyingi sana, na hususan inapokuwa jambo linapokuwa mwanzoni, kwa sababu wanasema wenyewe mwanzo ni mgumu.
Ulikuwa ni mgumu.
Tuanze tu.
Changamoto ni nyingi. Kwenye hili jambo la Sauti Search, kwenye mwanzo, kwenye kutafuta ukubwa, kutafuta sehemu ambayo tungeweza kupata vijana. Cha kwanza ilikuwa kwanza ni venue, kwenye kuitafuta venue. Wapi tutakapofanyia. Lakini ni media gani ambayo tutaenda kufanya nayo hiyo audition kwamba itakao kuwa inarusha live. Mwanzoni tulipata ugumu sana kwenye media, tulizunguka sana. Na bado media zilitupa sana kisogo kwa sababu waliona kwamba wana program nyingi, jambo letu sisi ni la ghafla. Yaani unaenda kumshtukiza mtu kwa sababu jambo lako inakuwa ni uongo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatukataa hivyo kwa sababu wakawa wanasema tupeni muda, tupeni muda tujifikirie. Kila media alikuwa anasema tupeni muda tujifikirie. Lakini baadaye namshukuru Mungu tukapata media. Ile media sasa kwa niuliza sasa sawa tumekubaliana hili. Je, kuhusiana wadhamini, kwambia wadhamini tutajitahidi tuwapate. Lakini changamoto nyingine ikawa kwenye kupata wadhamini. Wadhamini wa huku na huku na huku, bado wadhamini ikawa ni ugumu sana kupatikana. Wakasema sasa tutafuteni venue kwa sababu jambo lile hatuwezi kurushu kila sehemu lilikuwa linaenda. Tafuteni pia na venue. Akasema haina shida. Sisi ni watu wa Tabata, watu tuhangaike. Tuhangaika na meneja wangu, mwisho siku tukaweza kupata kuzungumza pia na uongozi mzima wa Tabata Hotel, tukakaa nao chini, nikasema bwana kuna hili na hili na hili. Wakasema basi haina shida. Mimi kwa sababu tena mkurugenzi wa Tabata Hotel akaniambia bwana, kwa sababu wewe ni kijana wangu, mimi ni muda mrefu sana nimeanza kufuatilia na muda mrefu nimependa kitu nilichokuwa nafanya toka kwenye bendi, mimi nitakusupport kwenye hili. Kwa hiyo ndio ukawa mwanzo wa support mimi kuipata kuweza kufanya audition nzima kwenye venue ya Tabata Hotel. Na hapa watu wengi walijitolea sana. Wengi yani kwa kila jambo walikaa mstari mbele. Na tukachukua tukaipeleka media, tukamwambia tumeshapata venue hii, hao ndio wadhamini wa kwanza ambao ndio watakuwa wadhamini wakuu kwenye jambo letu. Kwa hiyo support yenu na support na nguvu nyingi tunaomba ianzie hapa. Hapo ndio ukawa ni mwanzo wa kuweza kukamilisha huo mchakato wenyewe. Ingawaje pia ilikuwa ni vigumu kuanza, wasanii wenyewe wanatoka kwenye sehemu tofauti tofauti, na je wanafikaje wakati mwingine wanafikaje, na pia kuweza kuonyesha cha kwanza ilikuwa ni mwanzo pia kuweza kwenye uzinduzi pia wa Sauti Search yenyewe. Pale pia ilikuwa ni changamoto nyingine kwa sababu bado hatujapata udhamini wa kuweza kutia vidusko eti kwamba waanze sasa vyombo vije nini waione Sauti Search na labda msanii mwenyewe ni nani anaenda kupeleka jambo, ilikuwa pia ni shida. Lakini kwenye kuamini, maana sisi tulijiwekea sana kwenye kuamini na tuliamini sana kwenye mafanikio kuliko kufeli. Huo ndio ukawa ni mwanga wetu mkubwa, na tuliona kila jambo letu, kila mtu tunayempelekea lilikuwa linaenda hivi. Kila mtu tunampelekea anakuambia mimi jambo nimelipokea. Wengi walikuwa wanaona kabisa kwamba Enock hawezi kwenda nalo jambo kwa sababu kwanza yuko mwenyewe, yuko na meneja yake, hawezi kwenda kufanya, hana mtu, hana boss, hana chochote, hawezi kufika. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa kwamba unampelekea mtu jambo na baba na mimi sina, nahitaji hiki na hiki, tafadhali naomba mchango wako kwenye hili. Basi mtu kidogo alichonacho anatoa, jambo letu linaenda hivyo.
Huenda watu wanajiuliza kwa nini Enock amehaswa sana au amehangaika kidogo kupata support kutoka kwa watu, kwenda kuomba, kuwashawishi, kuelewesha watu wakitoa vipingamizi kwamba hauna masponsa na vitu kama hivyo. Tunakujua Enock umetoka kwenye mikono ya Mkubwa Fella, Babu Tale, hapa ni wazazi wako kabisa. Hawakuweza kukutoa mchango wowote katika hili ambapo huenda labda ingekurahisishia wewe katika kufanya kazi?
Nina imani huenda walikuwa wanahitaji kuona kwenye alichokitengeneza na kimeleta matumaini gani. Yaani kwamba mimi nimemchukua mtoto au nimemzaa mtoto, nimemkuza, nimemfanyia vitu vingi, nimemlisha, nimemvisha, nimemfanyia mpaka maisha. Nikamwambia bwana mwanangu sasa utaishi hapa. Kwa sababu mimi nahitaji kuona sasa yeye anaenda kuishi vipi kule duniani. Kwa hiyo sasa unavyotoka na kwenda kujitegemea, usitegemee kwamba kila jambo wewe unalipata kwangu. Wakati mwingine utakuwa mwenyewe ujiongeze ili nione wewe umekua. Kwa hiyo mimi na imani walikuwa wanatazama kwamba mimi nimekua au bado mimi ni mtoto. Na maana kama ni mtoto ilibidi nirudi tena. Bwana mimi nimerudi na mimi sasa nguvu nafanya hivi. Nahitaji msaada hivi na hivi na hivi. Lakini baada ya kuona kwamba mimi mpaka baada ya kufikiria na kujua kwamba ameniacha hivi, natakiwa mimi nijiongeze kwamba nimekuwa bado mimi ni mtoto. Kwa hiyo nikasema acha nitengeneze ukubwa, mimi ni mkubwa. Ndio nikawa naamini hivyo.
Nataka kujua kauli ya Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella baada ya kuwafikishia hili wazo lako.
Cha kwanza Walinipongeza. Hakuna mtoto ambaye aliweza kudoubt.
Ndio.
Walinipongeza na kuna majaliwa tarehe 28 wakipata nafasi watafika. Na cha kwanza walisema kwamba hata kama upeleke issue tarehe 28, yaani upeleke issue kwenye finali, bado unahitaji kuzindua bendi. Na ukihitaji kuzindua bendi, sisi jua tuko nyuma yako na tunakusupport kwenye hili. Kwa mimi nina imani pia wao pia kwenye hili jambo wako pia mstari mbele na wapo nyuma yangu wanalitegemea hili jambo waone tarehe 28 nini kitakachofanyika.
Mtaani stories ziko nyingi sana baada ya Moto Bendi kuvunjika. Wengi wanasema pesa ndo ilikuwa sababu, wengine wanasema kiburi na vitu kama hivyo. Wewe umekuja tena umetutambulishia Wakali Music. Hauoni labda zile athari ambazo zilitokea kwenye Moto Bendi zinaweza zikaja zikajirudia pia kwenye Wakali Music, na umejipanga nazo vipi?
Kila njia hii huwa na aina yake ya mapito. Yaani huwa na aina yake. Mimi ninachoamini kwamba hata kama mwanzoni kulikuwa kuna changamoto moja, nina imani mbele kunaweza kuwa kuna kitu kingine tofauti kabisa na kile. Na pia kulingana na funzo na masomo niliyopokea nilikotoka, hiyo ni elimu tosha mimi kuja kuitengeneza na kuiboresha kwa wanafunzi wangu wapya wanaoenda kuwatengeneza. Kwa hiyo sina hofu na hilo jambo, isipokuwa tu nimesha kuwa na discipline ya kuenda kutengeneza hichi kitu cha kwangu. Na nimesha kuwa na weledi yule ambao mimi niliweza kuuchuma mwanzo kwamba nakuja kutengeneza kitu cha kwangu. Na naamini haitakuja kutetereka bendi yangu. Haitakuja kutetereka kabisa. Ndio kwanza itatengeneza mfumo mzuri sana.
Pia watu wanajiuliza ya ENOCK tulikuwa tunamuona afanya vizuri sana kwenye bendi ya Moto alivyokuwa kwenye bendi. Lakini kwenye Bongo Flava huku kama alikuwa anatoa project bado zina struggle tofauti na Mbosso, Aslay, hata Beka pia. Watu wanasema kwamba haujiamini kwenye kufanya mziki wa solo artist mpaka umeamua uje na nguvu ya Wakali Music, yani kama bendi ilivyokuwa ya Moto. Kuna ukweli hapo?
Not. Cha kwanza tuanzie kwanza kwenye usolo. Kwenye solo kwa sababu ndugu zangu, kwa nini ngoma zao ulikuwa unazisikia unaziona? Kwa sababu tayari walikuwa wana watu, wana backup nyuma yao. Yaani backup ni kwamba mimi nataka nitoe ngoma, basi kuna mtu yupo anatoa kibwisa inaenda kupelekwa project. Siku hizi watu wanaangalia sana kwamba bwana, sio mimi nikusupport, mimi unanisupport nini? Mimi je, sawa nitakuhakikishia wewe upande. Mimi je, nitafanikiwa vipi na upandaji wako? Si unanielewa? Kwamba sawa niletee project yako, mimi nitaisimamia. Nitie nguvu nione swala lako ni jepesi. Hata watu ambao niko nao wasinione kwamba mimi nawatumikisha tu vibaya. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio ilikuwa njia yao rahisi wao kupita, kwa sababu tayari walikuwa na backup nyuma yao ambao wanawasupport kwa namna moja au nyingine.
Ambapo ENOCK ulikuwa hauna backup.
Mimi sina mimi tokea baada ya moto kuvunjika nili struggle sana kuweza kupata backup nyuma, kwa sababu cha kwanza wengi walikuwa wananisikia nikiimba vipande vipande kwenye bendi.
Kwa nini?
Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba mimi sina uwezo mkubwa sana kwenye kuimba. Mimi naimba kama kionjo tu na ni ladha kwenye bendi. Lakini hawakuwa wanajua mimi nina uwezo gani na naweza nikafanya nini. Kwa hiyo tarehe 28 cha kwanza naenda kuapprove na watoa huko. Kwa sababu cha kwanza sitaimba bass kwanza kwenye nyimbo zote za kwanza atakazo nazo. Nitaimba kwanza vile ninavyostahili mimi kuimba ili watu wajue kwamba mimi nina uwezo gani. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini kuchukua bendi na kusimama nayo ni sababu nyingine, kwa sababu vijana wengi walikuwa na uhitaji mkubwa sana kuweza kusaidiwa. Na mimi nilikuwa napata comment nyingi sana watu niwasaidie. Na wasaidia kwa design gani? Unajua kwanza niliweza kuanza kutafakari. Asilimia kubwa vijana wengi ambao mimi nilikuwa niko nao kwenye audition walikuwa nimesafiri nao sana. Yaani kwamba mtu anakutafuta na kwamba bwana mimi nahitaji mimi kusogea, nahitaji msaada wako. Wewe kama msanii mkubwa unanisaidiaje mimi? Naomba tafadhali na mimi nisaidie. Kila sehemu unayoenda naambia mimi nishike mkono kaka. Kwa ndio maana tulianza na audition. Ili kila mtu alikuwa analalamika mimi nimsaidie. Wakati mwenyewe pia natafuta njia niweze kuipata, wao naomba niwasaidie. Basi nina imani nikitengeneza jambo la kuunganisha pamoja, nina imani lawama zitakatika. Kwa hiyo imani tukaanzia kwenye audition ili mradi lawama zikatike. Mwenye uwezo alikuwa naomba nikusaidie, sasa pitia humu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaonyesha uwezo wake pale. Nao ndio waliobahatika, ndio maana nasafiri nao. Si kwamba labda sikuwa naweza kufanya mwenyewe, ningeweza kufanya mwenyewe, lakini nina imani na imani yangu kubwa kwamba nikipita na watu naweza kaa yaani safari rahisi sana, kwa sababu Mungu anaangalia kilio cha wengi.
ENOCK, leo tumemwona Beka ametoa support kubwa sana.
Na yeye kubwa.
Lakini kwenye usiku wa Aslay pale tulikuona wewe pamoja na Beka pia. Kwa nini hapa tujamuona Mbosso? Kwa sababu kwa Aslay siwezi kusema sana kwa sababu naona pia ukaribu. Usingekuwa labda siku zile pale ningekuwa na dot. Lakini kwa nini hatujamuona Mbosso kwa Aslay na leo pia hapa tujamuona hata Mbosso naye kuwepo? Hata kuposti labda kusema kwamba ENOCK ndugu yangu ana jambo hili. Kwa nini huo ukaribu haupo kwa Mbosso?
Hatua ya kwanza tunaweza tukasema mimi yule si kama ndugu, sio ndugu yangu. Mimi ndugu yangu na undugu wetu tutaweza kufa.
Lakini tu situation ya kwanza nakuja kwenye uongozi, hatuwezi kulaumu kila mtu sasa hivi. Ndio maana kama mwanzo niliweza kuambia kila mtu ana njia yake sasa hivi. Yeye yupo katika njia tofauti, yupo kwenye management naye ana watu wake.
Hata Slay yupo Sony ya Slay.
Nielewe kwanza, na kila management ina mfumo wake. Inategemea na mtu kwamba bwana huyu kulingana na mfumo wake unamruhusu kuweza kufanya jambo hili. Na ndio maana mfumo wa Aslay ulimuhitaji. Yaani ulihitaji kwamba ndugu zake pia wawepo kulingana na management au kabineti yake ilivyo kwamba bwana nihitaji. Lakini vitu vyangu mimi naweza nikasema anavisupport kwa design tofauti kidogo, naweza nikasema wakati mwingine mtu huenda sione kwamba ananisupport kwa nia gani. Lakini mimi wakati mwingine hata sometimes naweza nikaa nimekwama hivi, lazima nimwangalie ndugu yangu, nafanyaje kwenye mimi hapa nimekwama, nini jambo unalijua ba. Kwa sababu project hakuna mtu asiyejua, ndugu zangu wote wanaijua. Kwa kila mtu anatoa support kwa aina yake. Kwa hiyo sio kwamba hakuna anaye ambaye hayuko nyuma ambaye hatoi support. Wote wanatoa support na wote niko nao pamoja. Na kila mtu hata kama uone akipost, maana sisi hatukutanaga, hatukuwahi kukutana kwenye Instagram tu. Sisi tumekutana hivi, mimi naye tunakutana, tunaanza hivi kujuana. Mambo ya Instagram yalikuja kwamba bwana watu wajue kwamba ni sisi tunachokifanya hili jambo ni sisi. Kwa hiyo huenda kuna mtu labda bwana mimi nitafanya hivi, lakini na mimi sihitaji mimi watu wanione. Ila mimi nitafanya jambo, nitafanya kwa njia hii. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi naipokea kwa njia hiyo. Wewe sijui labda mimi huenda kazi zangu zinapigwa hata Wasafi, kwamba yeye ndio ambaye anasimamia jambo langu mpaka lipigwe Wasafi. Ni support kubwa pia.
Unasema?
Nimekuwa pia hata kazi zangu pia kunachezwa muda wote pia kwenye media yao pia. Usijua kama huenda ikawa ni sawa pia.
Ambapo watu hawalijui labda huenda.
Hapana, mimi nasema huenda ikawa. Unajua si Kiswahili kidogo.
Nakuelewa.
Basi ni hivyo.
Basi sawa, kwa kumalizia ENOCK, ukimwangalia Mbosso, ukimwangalia Slay, hata Beka pia tuna historia zao kwenye mambo ya mahusiano na wamedate na watu ambao wanafahamika. Kwa nini kwako hii ENOCK hatujaiona hiyo, na hata pia sasa hivi tunasikia upo kwenye ndoa, si ndio, na mke wako? Mke wako pia sio mtu maarufu. Kwa nini wewe labda hatujawahi kuona ukidate na mtu maarufu ambaye anajulikana?
Cha kwanza, wapenzi wengi waliowahi kutangazwa au wapenzi wengi au mahusiano mengi yaliyowahi kutangazwa hayakuwaga na mwisho mzuri.
Kama yapi?
Umeniambia nani nani hapa?
Slay na Tessy,
Ehe.
ENOCK na mzazi, I mean Beka na mzazi mwenzake,
Sawa.
Mbosso pia na wazazi wenzake.
Mimi sikuwa nahitaji kumtangaza kwangu kwa sababu sikuwa nahitaji nimfanye kuwa biashara.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo ninachokichukua, kwa mfano nikichukua cha kwangu nikiweke hapa watu wakione, na maana na kinadi. Si unaelewa? Nikimchukua mke wangu nikaanza kumsambaza kwenye mitandao, ina maana au naanza kumposti, ina maana namnadi, namtangaza, jamani vipi huko? Si unaelewa? Kwangu mimi nitasema nimemtangaza mimi kwamba watu wajue mimi ni wa kwangu, lakini kuna mtu mwingine atasema bwana anamtangaza bidhaa mpya imeingia sokoni, unaisikia hiyo vipi hiyo inasemaje? Kwa mimi sikuwa nataka hiyo jambo kwamba mimi ni mnadi tena mke wangu ambaye najua kabisa ni siri yangu. Hapana, sikuwa nataka nifanye kitu kama hiyo.
Kwa hiyo ENOCK wanaoposti wake zao wanakosea?
Lakini uzuri sijui, sitaki kuingilia mahusiano ya kila mtu. Mimi nazungumzia cha kwangu. Umeniuliza kwa nini wa kwangu.
Na uone labda kama kumtangaza mke wako au watu wakamjua ni na unamtengezea nafasi nyingine ya kibiashara hata katika kuongeza maokoto.
Uzuri ni msanii pia. Kwa hiyo atanitengenezea nafasi ya usanii wake pia.
Wewe unachokiogopa ni nini katika kumnadi?
Kwa mtamjua. Kwenye kumnadi sitaki, kwa sababu wakati wako wa kumnadi ulikuwa bado. Nitakapomnadi mapema nimnadie vipi? Nimnadi wakati na mimi pia tayari yani nimesimama kwenye njia yangu, hata nikimnadi najua uwezo wa kumfanya chochote huna.
Kuna athari gani labda kama sasa hivi ungeamua kumnadi?
Sasa yani lazima tu athari ingetokea, kwa sababu sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya na vitu vingi navifuatilia. Je, nitakavyo mnadi ukitokea watu wakaanza kuniletea mimi changamoto nyingine, ikiwa mimi niko na changamoto, ningeacha kufocus hili sasa nikafocus hili, ningeweza kupoteza hili jambo.
Changamoto gani hizo ENOCK, mbona uziongei hapo?
Baba, acha ubabaifu. Unajua watu wengine kwa sababu nikinadi kitu na nataka umo unadia na yeye aingie kwamba gombane tu na mimi. Ni yake afurahi tu amegombana na mimi basi kwa sana mahusiano hivyo. Kwa hiyo mingine nikaona hana maana sana kwa wakati huo.